Mtazamaji wa Kalunduka Online Television, na leo hii timu ya Dar es Salaam Young African unaweza kusema kwamba inazidi kuchanja mbuga baada ya Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu IFFHS imetoa orodha viwango bora kwa kipindi cha Mei 1, 2022 hadi Aprili 30, 2023 ambapo timu mbili za Tanzania zimeingia 10 bora. Mabingwa wapya wa Ligi Kuu Bara Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia wanashika nafasi ya 9 Afrika na nafasi 104 duniani huku Simba ikishika nafasi ya 10 Afrika, nafasi 105 duniani. Klabu ya Al Ahly ya Misri inashika namba 1 Afrika huku ikiwa klabu ya kwanza kutoka Afrika kuingia ndani ya tano bora duniani ikiwa nafasi ya 5 duniani huku Wydad Casablanca ikishika nafasi ya pili Afrika na ya 30 duniani. Zamalek ya Misri inashika namba 3 Afrika na namba 47 duniani huku Pyramids FC pia ya Misri ikishika nafasi ya 4 Afrika na ya 59 duniani. FAR Rabat ya Morocco inakamilisha nafasi 5 bora Afrika huku ikikamata nafasi ya 85 duniani. Mamelodi Sundowns na Future FC ya Misri na Al Hilal Omdurman ya Sudan zinashika nafasi ya 6 na nafasi ya 7 na 8 ni mtawalia. Hiyo ni viwango vya orodha vilabu bora Afrika, huku Yanga ikishika nafasi ya 9 ikigaragaza wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wakisalia katika nafasi yao ya 10. Kumbuke siku ya Jumatano Dar es Salaam Young African watacheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants ya nchini South Africa. Mtazamaji, endelea kutazama Kalunduka Online Television kwa ajili ya kutazama taarifa mbalimbali za michezo. Nia na mazumuni kukupasha yale ambayo yanajitokeza katika viunga mbalimbali vya michezo. Mimi ni Geoffrey Moses.